Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Hii ni channel yako pekee ya kimichezo inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa masaa 24. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Mambo yako barabara kabisa, mambo ni mazuri. Pia unaweza kucomment hapo chini. Pia unaweza kutuambia unapatikana mkoa gani ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Mimi niseme wewe ndio kila kitu kwetu sisi, bila ya wewe Mangala TV haiwezi kuwa hapa ilipo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri ndani ya Da Yanga African. Moja ya timu kubwa kabisa hapa nchini Tanzania, basi uweze kukosa kulitaja jina la Da Yanga African kipekee. Hii ndio timu ambayo imefika hatua kubwa kabisa ya michuano shirikisho barani Afrika kufika hatua ya fainali. Jambo kubwa hii leo, klabu hiyo rasmi ikianza mazoezi katika viwanja vya Avic Town kule Kigamboni jijini Dar es Salaam. Timu hiyo ikiwa imeanza mazoezi bila wachezaji wake wawili, hapa namzungumzia Fiston Mayele pamoja na Diarra. Chanzo cha yote nini? Ama Diarra yuko wapi ama Fiston Mayele yuko wapi? Basi twende yote mtazamaji, mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili nikujuze nini ambacho kinatarajia kwenda kujiri. Unaambiwa Diarra pamoja na Fiston Mayele, wachezaji hao wawili wagoma kusaini mikataba mipya. Changamoto ya kifedha ndiyo sababu kubwa kabisa. Fiston Mayele inanukiwa kwenda Simba Sports Club pamoja na Diarra ananukiwa kwenda katika klabu ya Simba FC. Hii ni jambo ambalo limeleta changamoto kwelikweli ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga mpaka kufikia mtendaji mkuu Henry Mtime kutaka kujiuzuru. Sababu kubwa wachezaji mpaka sasa hakuna mchezaji yoyote aliyesaini mikataba. Hii ni majanga kwelikweli ambayo hayajawahi kutokea. Mimi niseme asante na kwaheri.